Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, na baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan ndugu zangu, ama kwa mara nyingine tunakutana tena katika kipindi chetu, vipindi vyetu hivi, na kwa leo tunayo anwani inayosema Amirul Bait. Leo anwani yetu itaelezea majini wanaoishi katika nyumba za watu, wanaitwa Amirul Bait, Maumarul Bait, majini wanakaa katika majumba ya watu. Kwa mujibu wa Uislamu na kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia kwamba kila nyumba ina majini. Kila nyumba inao majini wanaoishi katika hizo nyumba. Na inakuwa vipi? Twende pamoja tuweze kuyasikia haya mazito na kujua kwa namna gani ya kuweza kupata nusura yake la ilaha illa Allah. Ama mwanazuoni anasema hunaka naw'u min aljinni yakunu fi buyut yaakulu ma'a ahliha wa yashrabu ma'a ahliha wala yash'uru al-ahli bih waqad dhukra fi akthar min hadithi. Asema yani kuna yupo jini miongoni mwa majini anayeitwa Amirul Bait, ambaye huyo hawa majini wanaitwa Amirul Bait. Wao wana yakunu fil buyuti, wanakaa katika majumba ya watu. Tena yaakulu maa ahliha, wanakula chakula pamoja na watu wa nyumba ile. Yani wale ile nyumba husika kama itapika chakula kwa labda mchana, wakala familia wamekaa mezani kama hivi, labda baba, mama, mtoto yuko hapo na nini, mnakula chakula na wao wanakuja kula chakula kile. Ikisha washrabu maa ahliha, na wao wanakunywa vinywaji hivyo hivyo mnavyokunywa nyie. Yani ukichukua tu kinywaji na ukapandisha kwa kunywa, na yeye pia na anakunywa katika hali za namna hiyo. Sikiliza mazito haya, halafu ujichunguze nayo nyumbani kwako kupoje. Ikisha mwanachuoni huyu anasema wala yash'uru li ahli bih, wala hakuna hata mtu mmoja anaweza akahisi kwamba hapa tuko mimi, baba, mama, dada, kaka, shangazi, akahisi kwamba kuna mwingine tena yuko pembezoni ambaye asiyeonekana. Yaani hata hisia za kiakili huhisi, wala hata hisia za kimasikio huwezi ukahisi, wala hata hisia za kimacho huwezi ukahisia katika hali za namna hiyo. Waqad dhukira fi akthar min hadith, ameelezwa katika hadithi nyingi sana mashaitani wa namna hii. Katika hadithi ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimeeleza nyingi sana zinazoelezea mambo ya haya ya majini wanaoishi katika majumba ya watu. Kwa hiyo na hao majini wanaoishi katika majumba ya watu wana kawaida ya kuiga tabia ya wakaazi wa nyumba ile. Kama jinsi ambavyo unavyomuona mtu ambaye aliye na mashetani katika mwili wake, yani ile kupandisha ile, mimi makata, sijui mimi bedui, sijui mimi shangazi, sijui mimi haya majini kwa kawaida pia yana tabia ya kuiga tabia ya yule mtu. Kama huyu mtu atakuwa na tabia za uwema wema, basi na yenyewe atakuwa angalau yana uwema wema. Kama atakuwa na tabia ya uovu, yenyewe ndio uovu zaidi. Na tabia ya haya maumarul baiti tunaozungumzia leo, Wana kawaida ya kuiga tabia watu wenye nyumba ile. Kama watu wa nyumba ile watakuwa ni watu wa ibada sana, basi na yenyewe yatakuwa ni mambo ya ibada sana. Na kama watu wa nyumba ile watakuwa ni watu waovu sana, na yenyewe yatakuwa ni maovu vile vile katika hali za namna kama hiyo. Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde, atufanyie hifadhi katika hifadhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Na moja ya hadithi ambayo an Yazid bin Jabir qal ma min ahl bait min muslim illa wa fi saqafi baitahum au baitihim, asema hakuna nyumba yoyote ile ya Muislamu au hakuna nyumba yoyote ile ya yule aliyejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila yule mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu, basi katika nyumba yake yapo majini hao, wapo majini hao. Anapoweka chakula na wao hushuka kuja kula. Asema idha wadaa ghidhaahum, wanapoweka chakula chao kwa ajili ya kula, nazalu, wale majini wanashuka, faqa'adu maahum, na wao wanakaa pamoja nao, kisha wanakula pamoja nao. Wa idha wadaa aishaahum, na wanapoweka chakula chao cha usiku, labda chakula cha usiku njoni tule, na tumezunguka kwenye meza labda mathalan, au kwenye majlisi yale, basi nazalu, na wao hushuka pale, waqaadu, na wao wanakaa katika kile kikao. Lakin yarfa Allah al-adha bihim anhum, lakini Mwenyezi Mungu huwalinda wale watu ambao waliojinyenyekeza na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwalinda kutokana na shari za majini hao. Sasa ikitokelezea kinyume chake ni kwamba ikitokelezea wewe nyumba yako haimchi Mungu, hainyenyekei kwa Mwenyezi Mungu, haifati mafundisho ya dini, maana yake na wao watakuwa wanakuja kula kama kawaida, lakini Mwenyezi Mungu hatakuondosheeni maudhi yao. Kinachoenda kutokea nini sasa? Ni maradhi, ni matatizo, ni shida, ni mitihani katika hali za namna hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Sasa leo nakusudia katika hii mada ya Amir Bait, majini wanaoishi katika majumba ya watu, kwenda kuwanusuru wale watu ambao wasiomtii Mwenyezi Mungu na wamekuja kupatwa na madhara ya jini huyo. Kwa sababu kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema wale ambao wanajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu, automatically Mungu huwaondoshea madhara wasipatwe yatokanayo na mashetani wale. Lakini sasa wewe ambaye nyumba yako haina utiifu wa Mungu, haina misingi ya kidini, manake shari zao zitakuwa ni kubwa. Na kama shari zao zitakuwa ni kubwa, manake utapata madhara. Na kama utapata madhara, kama mwanadamu unahitaji upate tiba, unahitaji upate msaada ili uweze kurudi katika afya yako iliyokuwa njema, ingawa bado utahusiwa uweze kumrejea Mwenyezi Mungu ili uweze kuondokana na shida za namna hiyo. Moja ya dawa kwa wale ambao walikwisha pata matatizo, nikaandaa dawa hii inaitwa Amir Bait, ambayo inajulisha moja kwa moja inaenda kutibia mashetani ambao asili yake wameingia katika mwili wako na kuleta madhara na kuleta maradhi, ni ndani ya nyumba yako wewe mwenyewe unaoishi. Unaishi humo ndani lakini wewe ni mzinifu mkubwa, unaishi humo ndani lakini wewe ni jambazi mkubwa, unaishi humo ndani lakini wewe ni mtukanaji mkubwa, unaishi humo ndani wewe ni msengenyaji mkubwa, unaishi humo ndani wewe ni mbakaji mkubwa, unaishi humo ndani wewe ni mchawi mwanga mkubwa. Na mashetani yale yanafuata silika yako jinsi ulivyo. Sasa umeshapata na maradhi, umeshapata na matatizo yatokanayo na majini hao. Nini cha kufanya? Jipatie dawa hii inaitwa Amir al-Baiti biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia zipo asbab al-iqtirani Amir al-Baiti, kuacha tofauti ya uchamungu au zile kitabia za mle ndani, lakini zipo sababu nyingine ambazo zinazopelekea wewe kwenda Kukutana na kuingiwa na kupatwa na shetani huyu au majini hawa wanaoishi katika majumba tunayoishi. Moja, tunasema adami dhikrillah fil bait, yani ni kukosekana kuwa na utajo wa Mungu ndani ya nyumba. Yani nyumba haimtaji Mungu, haimsabihi Mungu, haimtukuzi Mungu, haimsifii Mungu, lakini nyumba imejaa mziki, bongo flava, singeli, dansi, sijui nini, season. Na mashetani yatakuwa ni hivyo hivyo ya kiseason season, ya madansi dansi, ya singeli singeli. Sasa mwisho wa siku usije ukaona kwamba hata familia inabadilika kihulka, kitabia, kumbe ni yale yaliyoko ndani mle yameshawapata. Sasa binti anakuwa hasikii hata wazazi wake, anakuwa na pepo la ngono. Unasema huyu mtoto vipi huyu? Mbona mtoto amekuwa na pepo la ngono huyu? Kumbe kwa sababu ya asili ya ndani ya nyumba. Mbona huyu kijana amekuwa mvuta bangi namna hii? Kumbe asili ndani ya nyumba. Mbona huyu mtoto amekuwa sijui ni mwizi namna hii? Kumbe asili ndani ya nyumba. Mbona mtoto huyu amekuwa kumbe asili ndani ya nyumba. Pamoja na hayo, tunaenda kuwasaidia kwa kupata Amir al-Bait. Wallahi itawasaidia sana kuondosha ile mihemuko walioipata ambao si katika hali ya tafakuri ya akili zao, katika hali za namna hiyo. Lakini kitu kingine tunasema dhuhuru almar'ati ariya duna dhikrillah au rajul, mwanamke kukaa utupu katika nyumba, kukaa mtupu bila kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwanamume kukaa mtupu bila kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa wale ni majini. Kumbuka majini wana kawaida ya kuwapenda wanadamu. Majini wa kike kuwapenda wa binadamu wa kiume, majini wa kiume kuwapenda binadamu wa kike. Kinyume chake tunakuja kuita majini mahaba. Na wao wana ghira, wana ile wivu mbona huyu yuko hivi? Mbona huyu yuko hivi? Kama jinsi wewe mwanamume wa kibinadamu ukiona maungo ya kike unapata tahayuli, Na ndivyo ambavyo na wao wakiona maungo ya kike wanapata tahayuli, iwe kwa maungo ya kiume au ya kike, hivyo hivyo kadhalika. Hata mwanamke akiona maungo ya kiume anapata miweseko fulani ya matamanio. Hata wanawake wana namna zao za kumpenda mwanaume. Anasema, mimi nampenda mwanaume wa jimbile la namna hii, yaani nikimuona tu moyo wangu wote unaenda mbio. Kama jinsi wewe mwanamume unasema nikimpata mwanamke wa jimbile hili moyo wangu unaenda mbio, ndivyo hivyo na wao walivyo. Kwa nyumba unaikuta inapatwa na matatizo kwa sababu ya kukaa watupu ndani. Unakuta mtu ndani wanacheza dansi akiwa na nguo za ajabu kabisa, ajabu ya Rahmani. Huko chumbani ndio usiseme sasa. Hii zote ni kupatwa na majini, na hatimaye kuna maradhi yanatokea, mabalaa yanatokea, nuksi zinatokea, mikosi inatokea kwa sababu ya mashetani walioanzia ndani ya nyumba yako. Nini cha kumnusuru? Pata dawa hii inaitwa Amir Albaiti, itaenda kusaidia na kuondoshea matatizo yako kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ama sababu nyingine tunasema atidau linsani ala shaitani, ni kuendana tofauti, yani kumfanyia makosa fulani yule shetani na akawa sababu ya kukuingia. Lakini irtikabu alfawahishi walkabair ni kuzidisha maovu, mtu akawa anazidisha maovu na uchafu wa aina mbalimbali. Ndio kama ile nikasema kibaka wewe, mwizi wewe, mzinifu wewe, mvauchi wewe, mcheza singeli wewe, mcheza dansi wewe, mcheza bongo flavor wewe, mcheza sijui masizoni wewe, yani kila kitu ndani imekuwa ni varangati. Hayale lazima ya kupate tu kwa vyovyote vile. Lakini dalili ya sababu nyingine ni huznu walbukae, ni kuwa na huzuni na vilio vilio visivyokuwa na mpango. Hizo ni sababu za kuweza kukupata huyo shetani. Na tutakutambuaje sasa kama umepatwa na shetani wa namna hiyo? Kwanza ni hubbul luzumil bait, utakuwa unapenda sana kukaa nyumbani. Yaani wewe kuondoka hata kwenda kazini, najisikia tu nimechoka choka bana, mimi nataka nikae zangu tu nyumbani. Mume wangu naenda kazini, mimi si hata kazini siendi, mimi siendi leo, siendi. Mke mbona kazini huendi sijui, sitaki, yani hivyo, yani katika hali za namna hiyo. Lakini dalili ya pili ni dhuhuru nafs bijawari almarid, Mgonjwa atakuwa anahisi pembezoni mwake kama kuna nafsi inamzungukia. Mgonjwa atakuwa anahisi pembezoni mwake kama kuna nafsi amelala nayo. Mgonjwa atakuwa anahisi pembezoni mwake kama kuna nafsi inampumulia. Na yani mawazo, akili yako, tafakuri yako, nasi hapa pembeni kuna nafsi kabisa. Na ukishaanza kuhisi hivyo lazima utaingia kama woga fulani. Ukishaanza kuingia woga, hata ile wazo la kusema labda upeleke mkono ukapapase, labda ni kweli au huwezi tena, pengine ndio utajifunika gubigubi zaidi ili umekaa. Hii ni dalili mojawapo ya kujua kwamba umepatwa na jini anaitwa Amirul Bait. Ama dalili ya mwisho tunasema kathrati bukai almarid, mgonjwa huyu atakuwa na tabia ya kupenda sana kulialia vilio vya ajabu ajabu, katatizo kadogo, mimi wewe nini bana unalia kitu gani? Shida. Mtu mzima huwa haliegi hovyo. Wanasema wenyewe wahenga wanasema mtu mzima akilia ujue kuna jambo. Sasa wewe kidogo tu kulia kidogo, hata hilo jambo lenyewe liwapi sasa basi? Katika hali za namna hiyo, jipatie dawa yako hii inaitwa Amir al-Bait biidhnillahi tabaraka wa taala, itaenda kukusaidia na kuondoshea mazito yanayokusumbua katika afya na mwili wako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah biidhnillah, mimi niishie hapo. Ballaghtu risala, nimefikisha ujumbe wangu na wewe uchukue. Mimi napatikana Dar es Salaam, na kwa wale waliopo Dar es Salaam kwao ni rahisi sana kuweza kuipata huduma yetu hii ya Amir al-Bait. Niambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inaitwa Amir al-Bait. Ama wewe ambaye uliopo mikoani huko, basi nitakufikishia dawa hii kwa usafiri wa mabasi yanakwenda mikoani huko mawilayani, ni rahisi na ni nyepesi zaidi, itakufikia bila shida ya aina yoyote ile. Ama wewe ulioko nchi za nje huko, bara Asia, bara Amerika, Afrika yote hii tutakufikishia. Safari zimekuwa ni nyingi sana. Unajua ulimwengu umekuwa ni mfinyu sana, yani unaingia kwenye viganja vya mikono yani. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni oda yako sasa. Sema na mimi, sema na Sheikh Hamisi, sema na nyumba ya tiba na dua, itaweza kukusaidia kwa kukupa tiba ambayo ni kwa dozi, kiwango maalum cha dozi kamili cha tatizo lako namna gani lilivyo. Lakini pia sema na nyumba ya tiba na dua itaweza kufanyia dua kubwa kabisa kwa kuweza kuondoshea matatizo haya mashaitani kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah niishie hapa kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.